Kwenye ile 5G haukuwa ukuta bali ni confidence tu kwa sababu ya kurejea kutoka.
Eh. Kwa sababu unajua hakufanya makosa kwenye ile mechi ya kwanza.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, maanake juzi kwenye Taifa Star alikuwa na ukuta Novatus Dismas, alikuwa na ukuta Ibra Bacca, ukuta Mwamnyeto na ukuta wa Jobu.
Yeah. Eh. Mm. Mm. Yeah.
Akawa Manula akawa the best.
Kabisa. Yani unajua tatizo, najua unachotaka
Wewe tuambie 5G.
najua unachotaka kukipika hapo.
We 5G, doctor, we zungumza, we choma sindano kama kidonge kikieleze.
Yani unajua yani si ndio maana nikukwambia. Yani unajua changamoto ya Simba, of course Simba wana changamoto ya defense kwa msimu huu, umeelewa?
Yeah. Defensive. Okay.
Lakini changamoto ya defense peke yake huwezi kuizungumzia tu, pia unazungumzia katika eneo la kiungo, kwa sababu unajua watu wengi wanaangalia kwenye eneo la ulinzi, lakini kwenye mpira wa miguu tunaangalia sehemu mama, yaani sehemu mama ni kwenye eneo la kiungo.
Okay. Yeah.
Simba wana changamoto kuanzia katika eneo la kiungo, si umeelewa?
Okay.
Kwa sababu eneo la kiungo ndilo ambalo lina uwezo wa kutuliza timu, lina uwezo wa kuzuia timu isionekane kuwa na mapungufu katika eneo la ulinzi, lakini pia inaweza kusaidia timu kwenda kushambulia. Lakini ndio sehemu ambayo pia eneo la kiungo linajaribu kwa asilimia kubwa kutengeneza mazingira mazuri ya mpinzani kushindwa kudominate mpira, kwa sababu utapokuwa na safu nzuri ya kiungo, tafsiri yake ni kwamba ina uwezo mkubwa wa timu kuweza kumiliki mpira au kumiliki mchezo husika.
Okay. Okay.
Sasa katika haya maeneo yote matatu ambayo tunazungumzia ya uwanja, eneo la mwisho, yani kwa maana eneo la ulinzi linaitegemea pia eneo la kiungo.
Yeah.
Kama eneo la kiungo nalo halijakaa vizuri, tafsiri yake ni kwamba matatizo yataambukizwa pia katika eneo la defense.
Okay.
Umenelewa? Lakini katika eneo la defense inapokuwa nalo uimara haupo, kwa sababu eneo la katikati mwa uwanja tayari kuna makosa au kuna changamoto.
Yeah. Yes.
Eneo la ulinzi kama lina changamoto nalo linashindwa kumlinda goalkeeper. Si umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ndio unasikia goalkeeper ni mbovu na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini wakati mwingine makipa huwa wana uwezo wa kusave matatizo ambayo yanatokea katika eneo la ulinzi, kwa sababu ndio unasikia kipa ana save nyingi, ana uwezo sijui wa kufanya nini. Unasikia makipa ambao wanakuwa save nyingi, ni kwamba hao pia ni kwa sababu eneo la ulinzi bado halijakaa salama.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kwa upande wa Simba wana shida ya matatizo ambayo yanaambukizana. Sasa kuja kwenye timu ya taifa kwa mfano, timu ya taifa Taifa Stars, ukiangalia Adel Amrouche, aina ya mchezo ambao anacheza, unajua wengi wanaangalia ni muumini, sio muumini wa soka la kushambulia.
Yeah. Okay.
Unajua kuna makocha ambao ni wao kwamba wanapenda soka la kushambulia. Kama mfano ukitazama Tottenham Hotspur chini ya Ange Postecoglou, yeye ni muumini wa soka la kushambulia. Lakini Adel Amrouche unapomleta, sio kocha ambaye falsafa yake ni ya kushambulia kwa muda wote. Yeye falsafa yake kama kocha ni kama kina Jose Antonio Mourinho, kwamba eneo la ulinzi ndio eneo mama kabisa, kwamba ni eneo la kwanza ambalo anaelekea umakini.
Okay.
Ndio maana unaiona timu ya Taifa Stars fanya ufanyavyo, ukiangalia kuanzia katika eneo la ulinzi, ukitazama mechi ya juzi waliocheza dhidi ya timu ya Niger, ukiangalia eneo la katikati tu mwa uwanja wa viungo waliowaweka, unamzungumzia mtu kama alimwanzia Haji Mnoga, alafu akamwanzisha mtu kama Sospeter Bajana, alafu unamwangalia mtu kama Faisal, si ndio?
Haji Mnoga, yeah. No.
Ukiangalia by asili hawa ni Bajana, ukimzungumzia Haji, hao wote ni wachezaji ambao wana uwezo wa kukaba. Haji anatokea upande wa kulia, tunajua kama beki, lakini Sospeter Bajana ni kama kiungo mkabaji, ana uwezo wa kucheza katika hilo eneo, ingawa sasa hivi ana uwezo wa ku progress mbele zaidi kwenda kusaidia kitu katika eneo la ushambuliaji, lakini by asili ni kiungo ambaye ana uwezo wa kukaba, si umeelewa?
Yes, ndio.